Sasa ikabidi Zamu apige simu ampigie Charles na kumwambia kwamba inabidi amletee kiti cha kutembelea ili ikitokea hii miguu ameshindwa kabisa kuweza kutembea atumie kile kiti cha kutembelea ili kiweze kumwezesha katika masuala ya kumove. Sasa Charles alipofika nyumbani na kile kiti alimkuta mama yupo sebleni na akawa amemuuliza hicho kiti amekuagiza nani ukilete. Charles akamjibu kwamba boss Zam ameniagiza nikilete hiki kiti, lakini mama alitoa maneno fulani hivi makali sana na kumwambia kwamba huu uchafu sihitaji kuuona ndani ya nyumba yangu. Lakini baadaye alipokuwa anashuka Zam kutoka kwenye ngazi akamwambia kwamba mama usijali, mimi ndo niliyemwagiza alete hicho kiti. Mama akawa amebadilika na kujifanya kana kwamba hakuna kinachoendelea au hakuna neno baya ambalo alilitoa. Basi Charles akawa amekabidhisha kile kiti na kuondoka zake, na baada ya hapo Angel akawa amekichukua kile kiti na kukipeleka upstairs kwenye chumba cha dada yake. Sasa hali ya Zamu ilizidi kuwa mbaya kwa sababu alitakiwa afanyiwe surgery, lakini baadaye familia ilimgeuka na kuanza kumzuia kwenda kufanya surgery. Yaani ilifikia stage kila mtu alimwambia kwamba pesa ambazo unahitaji kutumia kwa ajili ya kufanyia surgery it's better tukafanyia maendeleo ya hapa nyumbani. Kwa hiyo hali ya Zamu ilizidi kuwa mbaya zaidi. Na vile vile manyanyaso yalizidi kuwa mengi kwa bibie Zamu. Yaani kila mtu alikuwa anahitaji pesa tu ambacho ndo alikuwa anakihitaji kutoka kwa Zamu, si kitu kingine. Walikuwa hawamjali kwa chochote na wala hawamthamini kwa chochote. Wao walichokuwa wanakihitaji ni pesa tu kwa wakati huo. Japokuwa Zamu alikuwa anapitia hali ngumu sana, lakini hakuna ambaye alikuwa anajaribu kumtake care kwa wakati. Sasa siku moja Zamu akiwa ametoka zake kazini kwa kujikokota, analetwa na Charles. Alipoingia pale ndani akawa amekaa kwenye kiti, lakini baadaye Tobore akawa amekuja pale na kuanza kumwambia kwamba hutokwenda kufanya surgery aina yoyote. Kwanza pesa ambazo unazitumia ni pesa za baba yangu, na huyo baba alikupa wewe kila kitu, alikuwa anakuamini kwamba wewe ndio una akili, sisi hatuna akili. Sasa hizo pesa hutozitumia kwa kwenda kufanya surgery aina yoyote, ni bora ukatupa sisi hizo pesa tukafanya maendeleo yetu hapa nyumbani. Sasa yale maneno Charles hakupendezwa nayo na akaanza kugombana na Tobore, lakini baadaye Tobore akawa amemsukuma. Kile kitendo cha kumsukuma akawa ametokea mama na Tobore akawa amejishika shavu kana kwamba Charles amempiga Tobore, lakini ni jambo ambalo lilikuwa si hivyo. Tobore ndo aliyemsukuma Charles. Baada ya Tobore kuongea kwa mamake vile kwamba Charles amenitia kibao, Tobore akasema kwamba na aliyeruhusu anipige ni dada Zamu. I say mama yake na Tobore alimpiga kibao kizito sana Zamu. Hakujali ile yale aliyokuwa nayo. Alimtia kibao kizito sana na kumwambia kwamba anasubutuje kumruhusu dereva wake ampige mwanae kipenzi wa kiume. Ni jambo ambalo Zamu alikuwa hana majibu, yani alikuwa haelewi ajibu nini. Baada ya hapo akamfukuza Charles na mama akawa anaendelea kumfokea Zamu. Lakini Zamu alimwambia, why mama umebadilika na kwa nini unanichukia hivyo? Mama yake akamjibu kwamba kwanza kabisa mimi sio mama yako, na vile vile ninakuchukia kupita maelezo kwa sababu baba yake na Zamu alipokufa alimwachia kila kitu Zamu, yani mali zote, kampuni, magari, kila kitu aliandika jina la Zamu. Na sababu ya kuandika jina la Zamu, Zamu ndiye binti ambaye alikuwa ni mwenye akili pale nyumbani, ni binti ambaye alikuwa anajitambua na ni binti ambaye baba yake alikuwa na hakika kwamba akiacha mali zake kwenye mikono ya huyu binti basi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kumbe baba yake alitengeneza chuki kubwa sana kwa Zamu, jambo ambalo lilikuja kujulikana baada ya Zamu kupata haya matatizo. Mama alitoa maneno makali sana na baada ya hapo akawa ameondoka. Lakini baada ya dakika chache akawa ameingia bibie Angel akiwa ametoka zake club, amelewa sana. Zamu akawa anajaribu kumwomba msaada, lakini Angel hakuweza kumtolea msaada kwa sababu alikuwa amelewa. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anakiongea mdomoni au maneno ambayo alikuwa anayatoa mdomoni alikuwa anayajua yeye mwenyewe pamoja na akili zake. Kwa hiyo Angel alishindwa kumpa msaada Zamu. Lakini baada ya hapo mama yao akawa ameshuka chini downstairs, na Zamu akawa anamsihi sana, mama naomba unisaidie kunibeba ili niweze kwenda chumbani kwangu. Lakini baadaye mama akawa amemuita Tobore na kumwambia, mwanangu njoo msaidie dadako kumpeleka chumbani. Sasa cha kushangaza, Tobore alipofika pale akawa amemchukua Angel na kumpeleka chumbani na kumwacha Zamu pale pale sebleni. Zamu akawa anauliza, mbona Tobore amemchukua Angel baada ya kunisaidia mimi, mtu ambaye mnajua kabisa mgonjwa? Mama akawa anaendelea kumtolea maneno makali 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 sana mpaka Zamu akawa haelewi why imekuwa hivi. Lakini ndio hivyo, baadaye mambo yakaendelea kama hivyo na siku ikapita kama hivyo.
Baada ya siku kupita, kuna siku fulani bibi dada alikuja kuchukuliwa na Charles ili aweze kwenda hospitali. Lakini alipokuwa anataka kutoka, Tobore akawa ametokea na kuanza kuwazuia kutoka nje. Na katika kujibizana jibizana sana, Tobore akawa ametoa bastola bwana. Sasa ikabidi tu Zamu amwambie Charles aondoke ili huyu Tobore asije akamshoot, matatizo mengine yakawa makubwa zaidi. Na baada hapo Charles ikabidi aondoke. Tobore akawa ameshusha ile bastola na kuelekea zake chumbani. Mama yake ikabidi amfuate Tobore chumbani na kumwambia, why unamiliki kitu hatari hivyo ndani ya nyumba yangu? Lakini Tobore alimwambia, hii bastola ni fake bana, na nimetumia hii njia ili yule Zamu asiweze kutoka na asipate matibabu kabisa. Basi mama yake pale akamtuliza na akamwambia, usijali, kila kitu kitakaa sawa, mimi nipo. Sasa walipomwacha pale Zamu kwenye kochi, Zamu akawa amepitiwa na usingizi, lakini baadaye akawa ameshtuka. Kwa kuwa Zamu kuna dawa ambazo alikuwa anatumia kumsaidia kutembea kidogo kwa wakati fulani, alivyoamka miguu yake ikawa iko sawa, na alipojaribu kutembea alifanikiwa. Baada ya hapo ikabidi atafute funguo aweze kufungua mlango, na alifanikiwa kuufungua na akatoroka. Tobore alipokuwa anatoka na kumwangalia dada yake akumkuta. Alipotoka nje kumkimbilia, alivyomuuliza mlinzi, mlinzi akamjibu kwamba ameondoka. Alimshautia sana mlinzi na akamwambia, nitakuonyesha kwa hichi kitu ambacho umekiruhusu kitokee. Basi Tobore akawa ameingia ndani na kwenda kutafuta solution kwamba Zamu ameelekea wapi. Sasa Zam alimtafuta Charles na Charles akawa amempeleka nyumbani kwake, akawa amepumzika siku mbili tatu, na baada ya hapo akawa amempeleka hospitali. Alivyompeleka hospitali wakawa wamemfanyia hiyo surgery, na walivyomfanyia surgery majibu yakatoka kwamba imeshindikana yeye kupona kabisa. Mama aliposikia hayo majibu alijifanya amekasirika sana na kumwambia daktari kwamba wewe, hii hospitali ni hospitali aina gani? Yaani mmemfanyia mwanangu surgery lakini bado hajapona. Lakini Zam alimstopisha na kumwambia kwamba usijifanye unanijali sana, ingalikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa anasababisha maumivu makali kwangu. Lakini ndio hivyo, surgery ilifanyika na Zamu hakufanikiwa kupona kabisa. Sasa Zamu aliporudi nyumbani, manyanyaso ndio yakazidi zaidi. Safari hii mama mtu akawa amempokonya hadi simu ili asiweze kupata msaada kama mwanzoni. Yaani asiweze kumpigia mtu yoyote wala asiweze kufanya kitu chochote, ili aendelee tu kukaa pale ndani na kuendelea kudhoofika. Lakini sasa mdogo wake Angel ni alikuwa upande wa dada yake Zam. Yaani Angel ni binti ambaye hakuwa na roho mbaya, ila ni lile tu wenge lake ambalo huwa anakuaga nalo. Yaani ni mtu ambaye anapenda hela, hapendi kufanya kazi, anapenda starehe, yani binti wa aina hiyo, lakini hakuwa na ile roho ya unyama ambayo alikuwa nayo mdogo wake Tobore pamoja na mama yake. Sasa ikabidi Angel aanze kumuelezea kila kitu za mipango ya mama pamoja na Tobore na kitu ambacho anakiwish kiendelee kutokea. Sasa Zam akamwambia mdogo wake kwamba anahitaji amsaidie kitu kimoja tu, aende kumchukulia simu kwa mama yake na aichukue namba ya Charles ili aweze kuwasiliana na Charles. Basi Angel akawa amemsaidia hicho kitu na Zam akawa amepata mawasiliano ya Charles na akampigia. Na alipompigia Charles, Charles akawa analalamika, nilikuwa na wasiwasi, unaendeleaje? Zam akamwambia hivyo hivyo maisha yanaenda, lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Wakawa wameongea pale kwenye simu, hatujajua ni kitu gani ambacho alikuwa ameongea, lakini baadaye Charles akawa ameisikia na simu ikakatwa. Sasa siku fulani hivi Tobore akiwa na mama yake sebleni, mlango ukawa unagongwa, ikabidi Tobore anyanyuka na kwenda kufungua, lakini alipofungua aliingia Charles na kumsukuma sana Tobore. Lakini mama mtu aliponyanyuka na kutaka kumtetea kijana wake akawa amezuiliwa na inspector. Na huyu inspector ndo alipigiwa simu na Charles, na Charles akawa amefika naye pale nyumbani. Charles alipofika na wale maaskari, Charles akasema kwamba hawa ndio watu ambao wanaishi na mgonjwa ndani, hawataki wampeleke hospitali na wanamnyanyasa sana. Baada ya hapo yule mama akawa anasema huyu kijana ni muongo, lakini akiwa anajaribu kujitetea, ghafla akawa anashuka Angel pamoja na dadake Zam, na Zam akathibitisha kwamba huo ni ukweli, hakuna uongo wowote. Zam akawa ameshuka chini pale na kuelezea kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya ile nyumba. Mama alipotaka kujaribu kumpiga, Zamu akawa amemshautia na kumwambia kwamba huwezi kunipiga kwa chochote kwa sababu sasa hivi niko vizuri na hakuna cha kunitishia. Kweli Zamu akawa ametupa magongo yale na kumwambia kwamba mimi nilipona, niko vizuri zaidi. Mama alishtuka na kushangaa sana na kumuuliza, kumbe ile surgery ulipona? Akamwambia yes, ile surgery niliyofanywa nilipona. Akamwamuru askari aweze kuwakamata hawa na aondoke nao kwenda kuwapa mashtaka yao. Basi Tobore pamoja na mama yake wakawa wamechukuliwa pale na maaskari na wakaondoka zao. Na baada ya hapo Zamu akawa amekaa na Charles na kumuomba samahani kwa vile ambavyo alikuwa anamtreat mara ya kwanza, lakini Charles akamwambia usijali, niko upande wako na nitaendelea kukusaidia daima. Siku zikapita, Charles pamoja na Zamu wakawa wapenzi bwana, na ikafikia stage mpaka Charles akawa amemvisha pete Zam. Sasa siku moja Angel akaja kumsalimia dada yake nyumbani. Alipokuja kumsalimia pale nyumbani akawa ameonyesha kwamba Charles ameni engage na nina pete, kwa soon ndoa inafuata. Na Bahati nzuri Charles naye alikuwepo, akawa yuko pale, wanafurahi wanacheka. Lakini baada ya hapo Angel akamwambia subiri, kuna wageni wako ambao unahitaji wakuone. Lakini sasa alipoenda kufungua mlango, watu walioingia alikuwa ni Tobore pamoja na mama yake, na walikuja pale kwa ajili ya lengo moja tu, kumuomba msamaha Zam kwa kila kilichotokea. Basi Zam pamoja na Charles wakawa wanawasikiliza Tobore pamoja na mama yake. Mama Tobore pamoja na Tobore wakawa wanaomba msamaha sana, na mpaka mama akawa anajaribu kumwambia Angel awaombee msamaha kwa Zam, labda atawasikiliza na kuweza kuwasamehe. Kweli Angel ikabidi aweze kuwaombea msamaha Tobore pamoja na mama yake, na Zam hakuwa na iana, hakuwa ni binti ambaye ana roho mbaya, aliwasamehe. Na baada ya hapo Tobore pamoja na mama yake wakaondoka. Basi Angel akawa amemkumbatia dada yake na kumwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa, na akamfariji. Na baada ya hapo Angel akawa ameondoka. Siku zikazidi kupita, mchana fulani hivi uliotulia, kapo hii Charles pamoja na Zam wakawa wanatoka zao out, yani ni watu ambao walikuwa na furaha sana, wanatabasamu, ni couple fulani iliyo shine sana. Wakawa wanatoka zao out kwenda kuenjoy maisha, na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa unaoitwa Lovers and Foes. Big up sana kwa unaendelea kuzingatia Engo na SD Recap Movie kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wapenda wote. Mwah.